السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين كالمبتدعة والمشركين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, takia ziada sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote, kwanza ningependa kuhusia nafsi yangu bila kusahau kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja wa Allah, nafahamuni kwa hakika wamefaulu wale wote wenye kushikamana na takwa Allah. Amma ba'd, na tukiwa tunaendelea leo siku nyingine tena, tunaendelea na darsa ya tauhid katika kitabu At-Tauhid, kitabu cha Sheikh Al-Mujaddid Al-Imam Sheikh Al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, ikiwa sharhi yake hii kitabu chake kitabu Tauhid kimefanyiwa sharhi na walimu wengi ama shekhe wengi wamekifanyia sharhi kitabu kama hiki. Walilahi alhamdu, tulifikia katika mlango unaosema majaa fi sihri, yale yaliyokuja katika uchawi. Jana tuliweza kusoma ikiwa ni utangulizi uliopo katika mlango huu, na walilahi alhamdu tuliweza kufahamu hasa ni nini uchawi, ni nini maana ya neno uchawi, na pia vile vile tukaweza kuona uchawi uko na hukumu gani katika sheria. Tumeweza kufahamu uchawi ni nini, uchawi uko na hukumu gani, hukumu ipi ya mchawi. Walilahi alhamdu tumeweza kubaini ya kwamba kwanza uchawi upo. Asihru haqiqatan, uchawi ni kitu ambacho kwamba kipo, wala hili halipingiki. Na pia vile vile uchawi huu ambao hupo ni kitu ambacho pia kiliweza kumpata hata mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyoona jana katika hadithi inayosimulia Mama Aisha radhiallahu anha, mtume wetu Muhammad aliweza kusibiwa na haya maradhi ya uchawi, kukiwa kuna asbabu ambazo alizifanya ikawa ni sababu ya kupona. Lakini ala kulli hali uchawi upo na uchawi unafanya kazi, lakini tufahamu haukuwa ni wenye kumpata mtu, haukuwa ni wenye kumdhuru mtu ila kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akitaka uchawi umpate mtu basi utampata. Allah akitaka uchawi usimfike mtu hauwezi kumfika, hata wachawi wakafanya nini. Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, haukuwa ni wenye kumdhuru yoyote yule illa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walilahi alhamdu, leo tutaendelea baada ya jana kuona zile aya zikizungumzia kuna wachawi wanafahamu, walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq yu'minuna biljibti wattaghut, aya ambazo tuliweza kuziona kwa siku ya jana. Leo biidhnillah tutaingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia kunako jambo hili.
Qala almusannif rahimahullah, anasema Sheikh Almujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala. Kutoka kwa Abu Huraira anatusimulia hadithi hii. Abu Huraira radiyallahu anhu sema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ijtanibu sab'a almubiqat. Hadha alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii anaipokea Imam Bukhari na Muslim katika sahihi zao, hawa maimamu wakubwa rahimahumullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Ijtanibu ay ibtaidu ama ab'idu, jiepusheni, jiwekeni mbali, jitengeni. As-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Almubiqat bimaana almuhlikat. Sumiyat almubiqat liannaha tuhliku fa'iluha fi dunya wal akhirah. Jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza mtu, na imeitwa ni yenye kuangamiza kwa sababu yanamuangamiza yule mtendaji anayefanya haya madhambi fi dunya wal akhirah. Duniani hapa hapa ataanza kuangamia, bimaana kama ni adhabu itaanza kumfikia hapa hapa duniani, na pia vile vile hata akifa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ataendelea kupatwa na haya. Qalu, masahaba baada ya kusikia hii hadithi kutoka kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, qalu ya Rasul Allah wama hun. Masahaba akamuuliza, ya Rasul Allah, hayo madhambi saba ama hayo mambo saba yenye kuangamiza kabisa ni yapi? Wama hun, ni yapi hayo ya Rasulullah? Qala, Mtume akawaambia, jambo la kwanza kabisa ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bi an yaj'ala lillahi niddan yad'uhu wa yarjuhu wa yakhafuhu, kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala ako na mwenza, kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala ako na mshirika, ikawa kuna baadhi ya ibada unapeleka kwa kiumbe hicho ama kwa mshirika huyo, ima ni kumuomba, ukawa unamuomba mwingine asiyekuwa Allah, ama ukawa unamtarajia mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au ukawa unamuogopa mwingine, ile khaufu ya kihakika, ambayo khaufu pia ni ibada, yani uoga, alkhawf ni ibada, yafaa sasa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tunaachilia mbali zile khaufu za kimaumbile atabi'i, sio hizo khaufu za kimaumbile za kuogopa labda simba ama za kuogopa nini, hapana, sio hofu hizo, zile hofu za kihakika ambayo yatakikana aogopwe Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtu kutokuyafanya yale madhambi. Yani ukiacha madhambi unaacha khaufan lillah, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa kuogopa watu ama watu watakuonaje, watu watanichukuliaje. La, unaacha madhambi khaufan lillah subhanahu wa ta'ala, unaacha madhambi kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hilo likawa ni dhambi la kwanza, ashirku billah, kumshirikisha Allah. Maneno yametangulia mengi, mengi sana huku nyuma, tulielezea kwa urefu shirki ni nini, namna gani kumshirikisha Allah, hukumu yake ni gani, tuliweza kuona huko nyuma, haina haja ya kurudia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wasihru, na uchawi. Nafikiri pia uchawi tumeusoma jana kwa uzuri, ikiwa uchawi ni nini kilugha na kisheria, lughatan wa shar'an, tuliona jana uchawi ni kitu gani, pia tukaona hukumu yake ni nini. Kwa hivyo jambo la pili ambalo linamuangamiza mtu katika dunia yake na akhira yake ni asihru, uchawi. Jambo la tatu, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqqi, na kuiua nafsi ambayo ameiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala kuuawa illa kwa haki maalum, yani allati harrama Allah ay harrama qatlaha, kuiua nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha nafsi kama hiyo kuuawa illa bilhaqi, Ay bifi'li mujibatin lilqatl, yani kuuawa nafsi ni haramu, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha nafsi hiyo kuuawa. Ni haramu kuua nafsi, ni haramu kabisa, ila ikija yale mambo ambayo inastahiki kuuawa. Utaona huko mbele yale mambo ambayo yanastahiki nafsi kuuawa, na tutaona huko mbele Sheikh ameyataja hapa. Leo ni jambo la ngapi ambalo la muangamiza mtu? Naam. Jambo la kwanza tumesema ni shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili tukasema ni uchawi. Jambo la tatu tukasema ni kuua nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha nafsi hiyo kuuawa. Jambo la nne ambalo la muangamiza mtu, wa aklu riba, na mtu kula riba. Mtu kula riba. Nikisema riba nafikiri inafahamika, eh? Mtu kula riba, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliharamisha. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha watu wafanye biashara na akawa ameharamisha riba, dhambi ambalo ni kubwa na ni dhambi ambalo linapelekea kumwangamiza yule atakayelifanya dhambi kama hili. Aklu riba ay tanawuluhu bi ayi wajhin, kuichukua hiyo riba kwa njia yoyote ile. Mtu akaichukua hiyo riba kwa njia yoyote ile, basi anaingia katika kuangamia kama anavyotutajia hapa ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jambo la sita, watawalli yauma az-zahfi, watawalli yauma az-zahfi, na mtu kukimbia siku ya vita ama siku ya mapambano. Naam, kabla ya jambo la sita kuna jambo la tano. Jambo la nne kula riba. Jambo la tano wa aklu mali yatim, na kula mali ya mayatima. Naam, kula mali ya mayatima nalo ni jambo ambalo linamuingiza mtu katika kuangamia. Ni dhambi kubwa hili linampelekea mtu kuangamia duniani na akhira. Wa aklu mali yatim yani at-ta'addi fihi, ni mtu kuiingilia ile mali, kuiparamia ile mali ya mayatima. Yatima amefiwa na baba yake, ameacha mali, alafu yule msimamizi atakayekuwa kusimamia zile mali, ima amefiwa na baba yake na mama yake, ni hana wazazi, alafu pengine wale wazazi waliacha mali, zile mali yafaa zisimamiwe kwa mujibu wa sheria. Fikiri tulishawahi kueleza hapa katika darasa iliyopita namna gani mali yafaa itumike, hata kama huyu mtu ataitumia, lakini ni si haki yake, afahamu si haki yake, na wala usiile kwa dhulma, na wala usiile mali ya mayatima kwa dhulma. Kwa hivyo jambo la tano hili, kula mali ya mayatima. Wal yatim, kama na yatima anavyotuelezea hapa al-Allama al-Fawzan, mamata abuhu wa huwa duna al-bulugh, yatima ni yule ambaye amefiwa na baba yake na yeye akiwa bado hajabaleghe, bado hajafikia ule umri wa kubaleghe, kama bado hajafikia ule umri wa kuvunja ungo, yani bado ni mdogo, hajafikia utu uzima, kisha akafiwa na baba yake, huyu ndio yatima. Sasa kama ameacha mali, ile mali aliyoiacha huyu yatima, ile mali haifai kuliwa kwa dhulma, bali yafaa itumiwe katika njia iliyokuwa nzuri, njia ambayo anairidhia Allah subhanahu wa ta'ala, wala isiliwe kwa dhulma. Na akija kukua yule yatima, kama ameshakuwa mtu mzima, ameshabaleghe, basi aweze kukabidhiwa mali aliyoachiwa na wazazi wake. Hii tunaona mengi yanafanyika, mengi yanafanyika kwa mayatima. Yatima amekufa, ameacha mali, baba wazazi wamekufariki, wamemwacha yatima na mali, lakini kuna mtu anakuja, sijui ni shangazi, sijui ni mjomba, anatokea wapi, zile mali yeye ndo anajimilikisha, kisha yatima anateseka. Tunashuhudia huko mpaka anaenda kulelewa katika majumba huko kulelea mayatima, na filhali wazazi wake walimwachia mali. Yule msimamizi aliyoachiwa ni shangazi, mamdogo, nani, wanazitumia katika njia ambayo ya kumdhulumu huyu yatima. Wallahu almusta'an.
Hilo ni jambo la tano. Jambo la sita, watawalli yauma zahfi, mtu kukimbia siku ya vita, ai alidbaru min wujuhi lkuffari waqta alqitali, kupeana mgongo, yani mtu akapeana mgongo. Wapo katika vita, mapambano baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Yani hapa inakusudiwa hasa vile vita vilikuwa vikifanyika jihad, vita vya jihad katika zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vile vita vya jihad, mathalan vita, nafikiri tumewahi kusikia kuna vita vya Uhud, kuna vita vya Badr, vita vya Khandak, vita vya Tabut, vinginevyo. Sasa mtu akiingia pale, Muislamu akiingia katika jihadi, vita kama hivyo kupambana, ni haramu kukimbia. Yani imma ashinde ama ashindwe afie huko, ni haramu kukimbia Kukimbia katika vile vita. Ama kama kukija utaratibu maalum kwamba inaonekaniwa kwamba hapa kuna Waislamu wanakwenda kushindwa, kuna utaratibu maalum ambao huo ukatolewa na watu wakaweza kurejea nyuma. Lakini sio wewe mwenyewe kama wewe tu ukajiamulia sasa hapa ukakimbia ukatoroka, jambo ambalo lampelekea mtu kuangamia kama ilivyokuja katika hadithi. Na jambo la saba na la mwisho ambalo amelitaja ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa qadhfu al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat, na kuwatuhumu, kuwasingizia, kuwashutumu kwa zinaa, kwa uzinifu wanawake waliokuwa wema, waliokuwa wamejihifadhi, walioghafilika na mambo hayo ya uzinifu. Ukawatuhumu, mtu akawatuhumu ama ukawasingizia, ukawatupia tuhuma za uzinifu watu ambao wamejihifadhi, na hasa hapo wamekusudiwa wanawake, almuhsanati alghafilati almu'minat. Kuwatuhumu bimaana ummiyuhunna bizina, kwa watuhumu kwa zina, kwa uzinifu. Walmuhsanatu bimaana almahfudhat min azina, mwanamke ambaye ni mwema, ambaye amejihifadhi na uzinifu, alafu mtu akaja akamtuhumu, ima ni kwa kumsingizia, jambo hilo likaenea. Walmuradu alharairu alafifat, waliokuwa huru, wale ambao waliojichunga, kama tunavyoona ile kadhia makisa maarufu kilichotokea kwa mama yetu Aisha radhiallahu anha. Alizushiwa kwamba amezini mama Aisha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mama Aisha alisingiziwa kwamba amezini na mtu. Kisha wale wanafiki walipozipokea hizi habari wakazisambaza huko mji mzima, kila mahali ikaonekana na ikasikikana kwamba Aisha ni mzinifu. Na hii ndio mpaka leo mashia wako nayo, mpaka leo hii mashia wako nayo hii, wakiendelea kumshutumu mama Aisha na uzinifu, na filhali ni jambo ambalo lilikuwa amesingiziwa, na mpaka iliteremka aya kutoka kwa Allah kuja kumtakasa mama Aisha. Manake ni habari ambazo mpaka mtume mwenyewe zilimhuzunisha. Manake habari zimesikika mke wake amezini, zikaenea mji mzima mpaka zikamfikia yeye, alafu kimya, kukawa kimya sasa, yani Allah hakusema chochote. Na mpaka inakuja katika riwaya kwamba mpaka mtume alimtenga mama Aisha, kuonekaniwa sasa mbona hakuna chochote. Sasa ndipo Allah akateremsha aya katika surati Nur kuja kumtakasa mama Aisha radhiallahu anha. Akawa kweli ikaonekaniwa hakuzini, na kukawekwa sheria kali, kila anayekuja na mashtaka kwamba fulani amezini, kwanza haichukuliwi mpaka aje na mashahidi, alete mashahidi wanne, lete mashahidi wanne, kama ni wanaume walete mashahidi wanne, tena wale mashahidi ambao ni waadilifu, waaminifu, wenye kuaminika. So wahuni wahuni tu unachukua wahuni wahuni walevi walevi huko, hapana. Kija na mashtaka kwamba fulani ni mzinifu, lete mashahidi wanne wanaume waaminifu. Kama ni wanawake lete nane, mashahidi nane, kwa sababu ushahidi wa mwanamume mmoja mwadilifu mwenye akili ni sawa na ushahidi wa wanawake wawili wenye akili waadilifu. Fikiri tunafahamiana. Kwa hivyo hili jambo pia kuwashutumu watu ambao wamejihifadhi wenyewe, wamestirika na maasi hayo, madhambi hayo, uzinifu, ni jambo ambalo linampelekea mtu katika kuangamizwa, katika maangamizi. Alghafilat ay ani alfawahish wama rumina bihi ay albariat, wanawake ambao Wameghafilika na hayo wanaoshutumiwa nayo. Almu'minati billah, wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza ni almu'minati wa qadhfi almuhsanati alghafilati almu'minati, kuwatuhumu wanawake ambao waliokuwa wema, walioghafilika na hayo mambo ya shahwat, waliojisitiri wakajihifadhi, na waliokuwa waumini wa kikweli waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwashutumu na jambo la uzinifu ni jambo ambalo linampelekea mtu katika maangamivu. Naam. Almaana alijmali lilhadith, maana ya ujumla ama maana ya moja kwa moja iliyopo katika hadith, ya'muru sallallahu alayhi wasallam ummatahu bilibtiadi an sab'i jaraimi almuhlikat, majaraim almuhlikat, jaraima muhlikatin. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi tunaona anawaamrisha umma wake waweze kujiweka mbali, waweze kujiepusha an sab'i jaraima muhlikatin, wajiepushe na haya maovu saba yenye kuangamiza, haya madhambi saba yenye kuangamiza, kama tulivyoona hapa. Ikiwa dhambi la kwanza ni nini? Shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Dhambi la pili ikawa ni uchawi, asihru, uchawi. Dhambi la tatu ikawa ni kuiua nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha nafsi hiyo kuuawa ila kwa haki. Dhambi la nne wa aklu riba, na kula riba. Dhambi ya tano wa aklu mali yatim, na kula mali ya mayatima. Na dhambi ya sita watawalli yauma zahfi, kukimbia ile siku ya vita, siku ya mapambano. Na hapa inakusudiwa hasa jihad, vile jihad baina ya Waislamu na makafiri. Na dhambi ya saba kuwatuhumu, kuwashutumu, kuwasingizia wanawake ambao wamejihifadhi, wamejilinda, wamejistiri, kwa wasingizia na jambo la uzinifu. Haya ndiyo ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam ameutahadharisha umma wake na akawaamrisha wajitenge. Ijtanibu, imekuja hii kwa fi'lu amri, jiepusheni, ay ibtaidu, jiwekeni mbali, jitengeni, jiepusheni kabisa na haya mambo saba, haya maovu saba yenye kumuangamiza mtu. Walamma suila anha ma hi bayyanaha biannaha ashirku billah biittikhadhi al-andadi lahu min ayi shaklin kanat. Alipoulizwa ni madhambi gani hayo, Mtume akabainisha kwamba jambo la kwanza ni ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, biittikhadhi al-andadi lahu min ayi shaklin, kwa kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala, kumfanya Allah awe na mshirika wa aina yoyote kwa kiumbe chochote kitakachokuwa na shakli yoyote ama muundo wote ule, ukafanya hiki kuwa ni mshirika wake Allah, ukaona kiabudu na kiomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Min ayi shaklin kanat, katika shakli yoyote ile itakayokuwa, ima ni kaburi ama ni walii ama ni jini ama ni mzimu, haufai wewe kumjalia mshirika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wabadaa bishirki liannahu a'dhamu dhunub, na ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hapa ameanza kuitaja shirki kwa sababu shirki ndiyo dhambi kubwa zaidi kuliko dhambi zote. Dhambi hili la shirki ndiyo dhambi kubwa kabisa kuliko dhambi zote, ama kuliko dhambi ya aina yoyote ile. Ndio maana kukaanzwa ndani yake nini? Ashirku billah, kumshirikisha Allah, liannahu a'dhamu dhunub, kwa sababu hiyo shirki ni dhambi kubwa sana. Kisha baada ya hapo akataja wasihru na uchawi pia. Kufanya uchawi ni dhambi ambalo linamwangamiza mja, kama tulivyosoma jana. Wachawi wote wanafahamu haki, yani wachawi wote wachawi wanafahamu haki. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Wachawi wote wanaifahamu haki ni nini, haki iko wapi, lakini wakaamua wenyewe kukengeuka wakafata uchawi. Lakini na wanafahamu kabisa kwamba wao kwa hiyo njia walioichagua ya uchawi, wanafahamu mbele ya Allah hawana fungu lolote ama hawana kitu chochote kile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili wachawi wanalifahamu wazi kabisa, wachawi jambo hili wanalifahamu. Kisha baada ya hapo, wa qatli nafsi allati manaa Allahu min qatliha illa bimusawwighi shar'iyya ama bimusawwighin shar'iyyi. Na Allah subhanahu Rasul sallallahu alaihi wasallam pia akatuamrisha sisi tuweze kujiweka mbali, kujitenga kunako kuiua nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameizuilia nafsi hiyo isiuawe ila kwa njia zilizoruhusiwa na sheria nafsi kuuawa. Kuna njia ambazo naam zimeruhusu kama tutavyoona hapa mbele. Miongoni mwa watu walioruhusiwa kuuawa na sheria ni wachawi, tutaona hapa mbele katika hadithi inayofuata, na mambo mengine kama tutakavyoona huku mbele, al-Allama akiendelea kuyataja yale mambo ambayo sheria imeruhusu. Kwa mujibu wa sheria, huyu mtu akifanya kosa hili ama akifanya jambo hili afaa kuuawa. Kisha Mtume akaendelea kutaja mambo ambayo yanamwangamiza mtu, watanawuli arriba, na mtu kuichukua riba, kuieneza ile riba ama kuichukua ile riba, biaklin, kwa kuila ile riba, au bighairihi, au njia nyingine yoyote ile, lakini akachukua riba kwa njia nyingine yoyote, imani kwa kula, wewe unakula riba au unachukua ile riba unafanyia biashara, au kwa njia yoyote ile, min wujuhi intifa, kwa namna ama kwa njia zile ambazo anaweza yeye kunufaika. Ni jambo ambalo linampelekea mtu pia kuangamizwa ama kuingia katika maangamivu. Wataaddi ala mali tifli alladhi mata abuhu, na mtu kuingilia ile mali kwa njia ya dhulma, katika kuitumia, kuiharibu, kuimaliza ile mali kwa njia ya dhulma, mali ambayo ni mali ya mtoto, mtoto ambaye amefiwa na baba yake. Huyu ndio yatima, mtoto ambaye amefiwa na baba yake, ilhali yule mtoto bado hajafikia katika baligh, bado hajafikia katika utu uzima, akafiwa na baba yake, kisha baba ameacha mali, zile mali ni haki yake. Mtu kujitokeza sasa yeye, na hasa mara nyingi wanakuwaga ni mandugu, mjomba, sijui shangazi, ama sijui mama mdogo, ama kazi ni sijui wapi, wanakuja ile mali wanaitumia kwa dhulma, wanamdhulumu yule mtoto ambaye ni yatima. Ni jambo ambalo linamwangamiza mtu fi dunia wal akhirah. Kisha Mtume akataja walfirari min alma'arakati ma'a alkuffar, na mtu kukimbia ile siku ya vita, vita vya Waislamu na makafiri. Na hapa hasa vinakusudiwa jihad, narudia tena, vinakusudiwa mtu kukimbia katika vita vya jihad huko. Kisha jambo la mwisho ama jambo la saba, wa ramyi alharairi, na kuwatupia tuhuma wale waliokuwa huru katika alafifati bizina, wale wanawake waliojihifadhi wakajichunga na uzinifu, alafu mtu akaja akatokea tu akawatupia tuhuma kwa lengo imani la kuwachafua. Na leo tunaona, nafikiri kuna baadhi hata ya watu hapa ashawahi kuwakuta haya, ukasingiziwa umezini, ukashutumiwa umezini, mama wewe ni mzinifu, ama wewe ni malaya, kadha wa kadha, yakaendelea kusemwa, umesemwa vya kusemwa, filhali wewe hauna tabia hizo. Mwenye kufanya haya, atakayefanya hivi, kumtupia tuhuma mtu kwa hasa kwa hii jambo hili la zinaa ama la uzinifu, ukamtupia tuhuma, fahamu umeingia katika miongoni mwa madhambi yenye kumuangamiza mtu, madhambi yenye kumuangamiza mtu. Yafaa hasa ulete tauba na istighfar. Naam. Wajhu siyaqi alhadith fi bab as-sihri, wajhu siyaqi ya hii hadithi, yani utangulizi wa hii hadithi katika huu mlango wa uchawi, tunaweza kwa nini hii hadithi, yani munasabatu alhadith lilbab, ndio wajhu siyaqi alhadith fi bab as-sihr, munasabatu alhadith lilbab, munasaba wa hii hadithi kuwepo katika huu mlango. Mlango wetu nini tunazungumzia? Asihru, tunazungumzia uchawi. Sasa hapa anasema Sheikh Al-Allama Al-Fawzan حفظه الله anna fihi dalilan ala tahrimi sihri, ndani ya hii hadithi kuna dalili juu ya kuharamishwa kwa uchawi, juu ya kuharamishwa kwa uchawi, kwa sababu Mtume katika kutaja miongoni mwa madhambi yanayomwangamiza mtu, baada ya kutaja shirki akataja nini? Asihru, akataja uchawi, kuonesha pia uchawi ni jambo ambalo ni haram na ni jambo ambalo linamuangamiza mtu kabisa, moja kwa moja anaingia katika maangamivu fi dunya wal akhirah, wa i'tibarihi min alkabairi almuhlika. Na pia vile vile hii uchawi, huu uchawi inaingia katika miongoni mwa madhambi makubwa yenye kumuangamiza mtu. Kwanza ni haram uchawi, na inaingia katika Madhambi makubwa yenye kumwangamiza mtu, waliyadhu billah. Na Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi, atulinde na janga hili la uchawi. Ma yustafadu min alhadith, faida tunazozipata katika hii hadith. Faida ya kwanza, tahrimu shirki wa annahu huwa akbaru alkabair wa a'zamu dhunub. Faida ya kwanza tunaipata katika hii hadithi, kwanza tunaona ni uharamu wa shirki. Ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukataza mambo yenye kuangamiza, mwanzo akaanza na nini? Mwanzo ameanza na shirki kabisa, ijtanibu sab'a almubiqat. Alipoulizwa ni yapi hayo yenye kuangamiza mambo saba, mwanzo kabisa akaanza na nini? Ashirku billah, kumshirikisha Allah. Na hii ni maana ya kwamba shirki huwa akbarul kabair, ni kubwa katika madhambi makubwa shirki, kumshirikisha Allah, wa a'dhamu dhunub, na ni dhambi iliyokuwa kubwa zaidi. Watu wajiepushe na shirki. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na shirki. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, tahrimu sihri, uharamu wa uchawi, wa annahu min alkabairi almuhlikati wa min nawaqid alislam. Uharamu wa sihri, uharamu wa uchawi, na pia vile vile huo uchawi ni katika madhambi makubwa pia. Uchawi ni katika madhambi makubwa yenye kumwangamiza mtu. Pia vile vile huo uchawi min nawaqid alislam, ni katika vitu vinavyotengua Uislamu wa mtu. Yani mchawi Muislamu akiwa mchawi tayari ule Uislamu wake umebatilika, si Muislamu tena. Muislamu akijifunza ilmu ya uchawi moja kwa moja anakuwa si Muislamu tena, anatoka katika Uislamu, anakuwa ni kafiri, akifa anakufa ni kafir. Afahamu hili Muislamu, afahamu hili, uchawi ni jambo ambalo linabatilisha Uislamu wake, yafaa yeye ajiweke mbali na uchawi. Kama jana tulivyoona, tuliweza kuona aya na hadithi ambazo zinapelekea uchawi kuwa ni nini? Ni kufur, ni ukafiri. Wama kafara Suleiman, Allah anasema katika Qur'ani, wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Kwa hivyo uchawi ni ukafiri, hii iko wazi, na mchawi ni kafiri. Haya. Thalitha, faida ya tatu, tahrimu qatli nafsi bighairi haqqin, uharamu wa kuiua nafsi pasina haki. Yani nafsi haistahiki kuuawa, mtu akaiua tu mwenyewe tu, ameamua tu kwa dhulma, kaua nafsi kwa dhulma, ni jambo ambalo ni haramu, yani katika madhambi makubwa pia yanayomwangamiza mtu. Rabi'an, faida ya nne, jawazu qatli nafsi idha kana bihaqqi, inajuzu kuua nafsi, inajuzu kuua nafsi, yani hapa inajuzu kuua nafsi kukiwa kuna haki ama ikiwa inastahiki kuuawa. Kalqisas, kama vile kulipa kisasi. Nafikiri hii inafahamika eh? Uislamu, katika Uislamu tumehalalishiwa sisi kulipa kisasi. Yani kama mtu amemuua mtu, kisasi naye auawe, aliua auawe, ameua kwa upanga naye auawe kwa upanga, jicho kwa jicho, sikio kwa sikio. Naam, nafikiri hii inafahamika. Huyo ni mtu wa kwanza ambaye ana sheria inaruhusiwa, yani anaruhusiwa kuuawa kama yeye aliua, manake kwa njia ya kulipa kisasi, jambo ambalo linafahamika na linajuzu, yani linafaa, hakuna shida. Waridda, na mtu aliyeritadi, nafikiri hii inafahamika. Muislamu akaritadi akawa kafiri baada ya kupewa nasaha, zile nasaha zikashindikanika, hukumu yake auawe kama nchi lakini inaendeshwa kwa mujibu wa Kiislamu. Hata hii kulipa kisasi, kama nchi inaendeshwa kwa daula ya Kiislamu, kama vile tunavyoona leo baadhi ya nchi za Kiislamu huko, sheria hizi zinafanya kazi, sheria hizi ni zenye kufanya kazi. Wazina baada ihsani, na mtu kuzini baada ya kuingia katika ndoa, ima ni mwanamke ama ni mwanamume, mume wa mtu, mke wa mtu, akaenda akafanya uzinifu huko, hukumu yake auawe, pigwe mawe mpaka anakufa. Nafikiri hii inafahamika. Wapo wengi, lakini hapa imetajwa tu kwa uchache. Hata huyu mchawi pia nafikiri ni hadithi ambayo inafuata hapa mbele. Naam, ni hadithi ambayo inafuata hapa mbele, utaona pia hukumu ya mchawi. Khamisan, faida ya tano, tahrimu riba wa idhami khatarihi, wa haramu wa riba.
Na ukubwa wa hatari yake, kwa sababu riba ni katika madhambi makubwa, eh? Na hapa subhanallah, hii ni mada hii yafaa izungumziwe sana hii, kunako watu kula riba. Mpaka leo hii imefika kuta eti Muislamu naye kabisa anasema ah, kwani leo hii nani ambaye hali riba? Kwa hiyo kama kila mmoja anakula riba, na wewe uko tayari sasa kuangamia pamoja na hao walioangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ikielezewa hili dhambi la riba, sema riba ina vigawanyo vyake. Riba imegawanyika, iko na vigawanyo vyake. Kile kigawanyo cha chini kabisa, ama ile riba ndogo kabisa, ile ambayo mtu anaipuuzia, mfano wa shilingi ngapi? Shilingi moja. Mtu anaiona ah, kasika shilingi moja tu, kadogo kabisa kale kariba mwisho. Ubaya wake ni sawa na mtu kuzini na mzazi wake. Maneno sahihi kabisa. Ubaya wa riba ni ile ndogo kabisa, ile chembe ndogo ambayo mtu ana watu wakapuuzia wakaona ah, kwani hata haka si kadogo tu haka, kwani kuna shida gani ka shilingi moja ama ka shilingi 50? Ubaya wake ni sawa na mtu kuzini na mzazi wake. Waona hiyo hatari ya riba. Alafu leo hiyo kuta Muislamu yuko hata na wala hata wazi wala hajali. Ah, kwani leo hii nani ambaye hali riba? Kwa hiyo na wewe uko tayari kuangamia pamoja nao. Yaani sawa na kusema leo hii kwani nani leo hii ambaye azini na mzazi wake? Kwa hivyo sio kitu cha kuchukulia kawaida. Sio kitu cha kuchukulia simple hivyo. Naingia tu katika riba, hapana, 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 hapana. Na hii ni mada kama nilivyosema, ni mada muhimu sana inshallah. Tutaitafutia muda wake maalum wa kuja kuizungumzia, kwa sababu kuna wengi katika Waislamu hawafahamu, hasa hapa kwenye riba. Kuna mambo mengi wanashindwa kutofautisha. Je, ikifanyika hivi, ikishatokea hivi, hii inakuwa ni biashara ama si biashara? Hasa katika hizi simu hizi tulizokuwa nazo, hizi miamala tunazofanya katika simu. Umetuma pesa, umemtumia mtu pesa, labda umemtumia 10,000, lakini yeye kule akienda kutoa hatoi 10,000. Je, hii ni vipi? Ama umekopa pesa mahala, ima ni benki ama ni kwenye nini, alafu ikatakana urudishe, unarudisha na ziada. Hii ziada nayo ni nini? Kuna watu wanachanganyikiwa sana ikifika hasa katika masala haya ya riba. Inshallah, nafikiri kama nilivyosema, utaandaliwa mada yake maalum kuja kuzungumzia hili janga hili la riba. Waliyadhu billah. Allah tuhifadhi, tuweke mbali na hili dhambi la riba. Hiyo ni ya tano. Sadisan, faida ya sita, tahrimu al-i'tidai ala mali al-aitam, uharamu wa mtu kuparamia kwa uadui. I'tidai, kuila kwa uadui, kuiparamia mali ya uadui, kuiparamia mali kwa uadui, mali ya nani? Ya yatima, kama tulivyotangulia kueleza hapo kwa ufupi. Sabian, ya saba, tahrimu alfirari min azahfi, uharamu wa mtu kukimbia ile siku ya mapambano, ile siku ya mapigano, mtu kukimbia, kurudi nyuma, akakimbia akawapa mgongo makafiri, kukimbia ni jambo ambalo ni haramu, ni katika madhambi makubwa. Thamina, faida ya nane, tahrimu alqadhfi bizina walliwat, uharamu wa watu kushutumiana ama kumshutumu mtu ama kumtuhumu mtu kwa dhambi la uzinifu ama liwat, ukamtuhumu mtu tu from nowhere ukamtuhumu. Na hii alhamdulillah, sheria yetu imeharamisha hili jambo, jambo ambalo ni haramu na ni katika madhambi makubwa. Lau kama si hivyo, ingekuwa leo hii tu mimi na chuki na fulani na mtuhumu, tunasema jamani, huyu ni mzinifu. Lakini jambo hili likawa kwanza ni haram, limeharamishwa, na pia ikitokea sasa wewe uko na tuhuma zako, yafaa ufuate utaratibu, lete mashahidi wako wanne hapa, lete mashahidi, lete vithibitisho kwamba kweli haya madai yako ni ya kweli. Lakini sio hivyo, lau kama ingelikuwa si hivyo, ungeshutumiana tu, kila mmoja hapo una chuki na mwenzako, na huyu ndio maana mzinifu, ndio maana malaya, ndio maana kadha wa kadha. Watu wajiepushe na hili, watu wajiepushe na hili, wallahu almusta'an. Tasian, faida ya tisa, anna kadhfa alkafiri laysa min alkabair. Na haya ni maneno ya Al-Fauzani hafidhahullah, anasema ikiwa itatokea, manake hapa kilichokatazwa ni watu kuwatuhumu Ni watu kuwatuhumu, kwanza kumtuhumu Muislamu, pili kumtuhumu yule ambaye tayari yeye mwenyewe amejihifadhi, aliyejihifadhi, sawa eh? Aliyejihifadhi, aliyejichunga, aliyeghafilika na mambo ya shahawati, mambo ya kidunia hayo, mambo ya machafu na maovu. Sio leo hii kuna wale ambao tayari wanaonekana, yani mtu anaonekana kabisa hii ndo kazi yake, alafu huyo ukimtuhumu, huko hakuna ubaya, yani huyu tayari anaonekana ndo kazi yake mwenyewe, ndo kazi yake labda hiyo uzinifu, ama anaonekana kabisa muhuni muhuni, mzinifu mzinifu, huyo tayari mwenyewe ameshajidhihirisha. Kilichokatazwa ni yule ambaye yani dhahiri yake anaonekana ni mtu ambaye ni Muislamu, amejihifadhi, amejichunga, amejistiri mwenyewe, ako na ifa ile, amejichunga. Kumtuhumu mtu kama huyu ndio ingia katika kabair. Lakini hapa Fauzan anasema hata kitokea kuwatuhumu makafiri sio katika madhambi kubwa, bali unaingia katika makosa, unaingia katika makosa, lakini sio katika kabair, sio katika madhambi makubwa. Nafikiri tunafahamiana hapa eh? Tunaweza kuelewana kwa uzuri. Na tunaingia katika hadithi nyingine. Na tunaingia katika hadithi nyingine. Qala wa an Jundub marfu'an, na kutoka kwa Jundub, sahaba huyu Jundub, athari hii inathibiti kutoka kwake. Anasema huyu as-sahaba radhiyallahu anhu ambaye ni Jundub, na tukienda kuangalia katika kitabu ambacho kimeshereheshwa kwa uzuri kunako huyu sahaba Jundub maarufu, ama jina lake kwa ukamilifu anaitwa Jundub ibn Abdillahi al-Bajali. Jundub bin Abdillahi al-Bajali radiyallahu anhu anasimulia hii hadithi ama hii athar, anasema hii ikiwa ni maneno yake yeye mwenyewe, anasema haddu sahir, hukmu ya ama haddi, naam, haddi ya mchawi, darbuhu bisaifi, ni kupigwa kwa upanga, bimaana kuuawa, katwa kichwa kabisa. Kama nchi yaendeshwa kwa mujibu wa Kiislamu, likikamatwa lichawi, imekamatwa mtu huyu ni mchawi kabisa, amedhihirika na imethibitika huyu mtu ni mchawi, hukumu yake ni kuuawa. Haddu sahir darbuhu bisaifi, hukumu ya ama hadi ya mchawi ni kupigwa kwa upanga. Waruya wakilahuma sahihun, na hii hadithi ni sahihi, ni sahihi ambayo anaipokea rawahu Tirmidhi, anaipokea al-Imamu Tirmidhi, ingawa kuna wapo baadhi ya wanazuoni ambao wamekuja kusema kwamba ni hadithi ya dhaif, wakaleta illa katika hii hadithi, lakini ala kulli hali wapo waliosema hii hadithi ni hadithi sahihi kabisa, sababu ni hadithi ambayo anaipokea al-Imamu At-Tirmidhi katika Mustadrak yake ama katika kitabu chake al-Imamu At-Tirmidhi kwa nambari 1460. Imamu Tirmidhi anaipokea hii hadithi kwamba hadi ya mchawi kishapelekwa katika mahakama qadhi, hukumu yake ni kuuawa, pigwa kwa upanga. Wa bihadha alhadith, na kwa hii hadith akhadha Ahmad, wameichukulia kina Imamu Ahmad bin Hanbal wa Malik na Imam Malik wa Abu Hanifa na Abu Hanifa rahimahumullah. Faqalu, wote hawa kukubaliana, Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, Imam Malik rahimahullah, Imamu Abu Hanifa, wote hawa wanasema yuqtalu sahir, mchawi anauawa. Waruya dhalika an Umar wa Uthman wa Ibn Umar wa Hafsa wa Jundub ibn Abdillah wa Jundub ibn Ka'b wa Qais ibn Sa'd wa Umar ibn Abdul Aziz. Na hii masahaba pia hawa, na hii imetajwa masahaba hawa radiyallahu anhum, ambapo akiwemo Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan na Hafsa ambaye huyu Hafsa ni bintu Umar radiyallahu anha, wa Jundub ibn Abdullah radiyallahu anhu. Hawa masahaba wote hawa wamekubaliana kwamba pia hukumu ama hadi ya mchawi ni Kuuawa. Lakini alimamu Shafi'i, walam yara Shafi'i alayhi alqatli bimujarradi sihri. Imamu Shafi'i yeye akaonelea kwamba mchawi kama mchawi hauawi kwa kufanya kwake ule uchawi, kwa kufanya kwake ule uchawi, illa in amila fi sihrihi ma yablughu alkufra, illa akifanya katika ule uchawi wake yale mambo ambayo yanampelekea katika ukafiri. Na pia jana tuliweza kuelezea katika hukumu kwanza, tukianza kumpelekea hukumu huyu mchawi, je, ni kafiri ama si kafiri? Wote hawa katika ulama wote wakakubaliana, ambapo alikuwepo Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, wote wakasema hukumu ya mchawi ni kafiri. Imam Shafi'i akaja akasema hapana, mchawi moja kwa moja hahukumiwi kwamba ni kafiri, ila unaangaliwa ule uchawi wake anaufanya, je, anaufanya kwa njia ipi ama anaufanya kwa namna gani? Ikibainika kwamba uchawi wake anaufanya kwa njia ile ambayo inampelekea katika kufuru, kama tumetaja jana, kwa mfano ikawa anawatumia majini, anawashirikiana na majini, anafanya yale mambo ya kufuru, ikiwa ni katika kama tulivyoeleza jana, wapo ambao wanatumia Qur'ani, wanaifanya Qur'ani katika mambo ya uchafu, kinatumia Qur'ani kama ndio pedi zao katika kukinga zile damu za hedhi, ama wengine wanatumia Qur'ani kama ndio toilet paper kule chooni, wakienda wanatumia zile karatasi za Qur'ani kama toilet paper. Wengine wanaenda kusujudia majini, wanakuabudia majini na kuwasujudia huko, kama tulivyoona katika siku ya jana. Kwa hivyo kithibitika anafanya hayo, huyo moja kwa moja anakuwa ni kafir. Lakini Imam Shafi akasema ikiwa ye uchawi wake tu unaenda pale unamwambia bana, mimi naumwa na kitu fulani, anakupea dawa unywe, chukua hii dawa kunywa utapona. Ama anakupea ile mafusho, anakufukizia kitu, anakuchemshia kama ni majani ya nini, anakwambia jifukize na hii, ule moshi unaingia katika mwili wako, kisha baada ya hapo inakuwa ni sababu ya kupona. Yani anatoa dawa kama hivi, anatoa dawa ama anawapa watu tiba. Uchawi huo hauna shida, lakini ule kwenda na hapa tulielezea jana tukasema ikiwa ni hivi, bi maana huyu hatahukumiwa kwamba ni mchawi, huyu atakuwa tu ni tabibu, anafanya tiba. Manake kumpa mtu dawa ni jambo ambalo watu wakienda hospitali ukamwambia bana, mimi naumwa na hiki na hiki, anakupa dawa, anakwambia chukua hii dawa kameze utapona. Ama uko na shida ya mahali fulani, anakudunga kama ni sindano, ama anakupa hii ni tiba, wala hukumiwi kama ni mchawi. Lakini uchawi unaokusudiwa hapa ambao ni ukafiri unaomtoa mtu katika Uislamu kabisa ni ule uchawi wa kutumia majini, uchawi ule wa kuwadhuru watu, kama tulivyoona jana, uchawi waweza kumpelekea mtu akadhurika kabisa, akaumwa kabisa mpaka wengine akafa. Yote hii sababu ya uchawi ni jambo ambalo linawezekana. Mchawi kabisa akapatwa na maradhi haya ya uchawi, akaumwa mpaka akafa. Mtu kabisa anaweza akapatwa na hayo maradhi. Ni jambo ambalo lipo, jambo ambalo lipo na linawezekana Allah akitaka, lakini wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Naam, kwa hivyo hapa katika hadi yake huyu mchawi, ulama wote wanakubaliana kwamba hukumu yake ni kuuawa. Hata Imamu Shafi'i alisema kwanza hahukumiwi hivi hivi kwanza mpaka ithibitike, je, uchawi wake anaofanya unampelekea katika kufur? Ikiwa ni hivyo basi anauawa, anauawa. Wabihi qala Ibn al-Mundhir wa huwa riwayatun an Ahmad wal awwal aula. Kauli iliyokuja ya kwanza kabisa ndiyo yenye nguvu, kwa sababu ile kauli ya kwanza imeendana na hadithi, bimaana hadi ya mchawi ni nini? Kuuawa, ambao ndio waliosimamia pia ulama Imam Ahmad bin Hanbal, Imamu Malik na Imamu Abu Hanifa rahimahumullahu jami'an. Wa amila bihi an-nasu fi khilafatihi, na pia vile vile wal athar Umar, na katika athar ya Umar kama tutakavyoiona hapa mbele, athar ya Umar ibn al-Khattab, watu waliifanyia kazi hii. Wa amila bihi an-nasu fi khilafatihi, watu waliifanyia kazi hii amri ya Umar katika ukhalifa wake. Amri gani hiyo Umar alitoa? Ya kuua wachawi. Hii ndo aliyoitoa Umar radhiallahu anhu, wachawi wauawe, wachawi wauawe. Na hii pia ikiwa ni kauli ya sahaba, yani mawqufun ay min kalami sahabi, ni ikawa ni maneno ya sahaba. Wa fi sahih al-Bukhari, na katika sahihi al-Bukhari, na tukienda katika sahihi al-Bukhari tunapata athar pia ya Umar, ambayo ndio hii tumesema tutaikuta hapa athari ya Umar ibn al-Khattab ambayo inasimuliwa na Bajala bin Abadata. Qala, anasema huyu Ajala ambaye huyu alikuwa ni katika tabi'i ambao ni thiqatun, yani wale tabi'i wapokezi wale ambao ama matabi'i wale ambao ni thiqa wenye kuaminiwa. Anasema kataba Umar ibn al-Khattab, Umar aliandika katika utawala wake. Umar, fikiri tunafahamu baada ya mtume kuondoka aliyeshika utawala alikuwa ni nani? Ni Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Baada ya hapo alipofariki Abu Bakr, aliyefuatia kama Amirul Mu'minin akawa ni nani? Ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sasa Umar katika ukhalifa wake ama katika uongozi wake, katika utawala wake aliandika barua. Kisha hii barua akapeleka kila kiongozi wa mji. Maana tunafahamu ye Amirul Mu'minin ama huyu Umar, Amirul Mu'minin Umar, ye alikuwa ni kiongozi ama utawala wa daula yote ulimwengu mzima Umar. Sasa kila nchi ama kila sehemu aliweka nini? Aliweka kiongozi wa mji huo, kiongozi wa mji huo. Kisha akaandika ile barua, kisha akaingiza ile barua, akaandika ile barua, kisha baada ya kuandika hiyo barua akaisambaza kwa miji mingine. Barua ilikuwa inasemaje? Anasema huyu Bajala ibn Abada qala kataba Umar ibn al-Khattab, Umar aliandika, Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu aliandika katika barua yake, aniqtulu kulla sahirin wa sahiratin, ya kwamba muweni ama auawe ama muweni kila mtakayembaini huko mchawi mwanamume au mchawi mwanamke, hukumu yake ama hadi yake auawe. Na hii ikiwa ni agizo kutoka kwa Umar, na hii ni hadithi anaipokea alimamu al-Bukhari katika sahihi yake, aniqtulu kulla sahirin wa sahira, muweni kila mchawi mwanamume na kila mchawi mwanamke, ikiwa itathibitika, sio kwa kuhisihisi ama kwa kusemwa semwa maneno fulani mchawi bana, ulimuona, una uthibitisho gani? Na hii ndugu zangu inafanyika kwa zile nchi ambazo zinaendeshwa kwa daula ya Kiislamu, ndio zinafanyika mambo haya. Huku Tanzania ukimuua mtu wewe utakwenda jela, wala mimi sijakutuma ukamuue mtu, utajua wewe mwenyewe na jela yako. Kwa hivyo Umar akawa ameandika hii, aniqtulu kulla sahirin wa sahira, auawe kila mchawi mwanamume na kila mchawi mwanamke. Kisha baada ya hapo anasema huyu Abada, qala faqatalna thalatha sawahir, kisha baada ya agizo hili tukaweza kubahatika tukawaua wachawi wa kike watatu. Sema waliwakamata, walibahatika wakawakamata wachawi watatu wa kike kisha wakawaua. Hili tunafahamiana hapa eh? Hadha al-athar rawahu al-Bukhari kama qala al-musannif. Athari hii anaipokea al-Imamu al-Bukhari kama alivyotuambia hapa al-musannif, yani al-Sheikh al-Mujaddid Muhammad bin Abdullah bin Abdul Wahhab rahimahullah. Hii athar anaipokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake kwa nambari 3157. Haya, naam. Kwa hivyo tunaweza kupata hiyo. Umar aliwaandikia viongozi wale wa miji kwamba jamani, mchawi akipatikana basi auawe, ima ni mwanamke ama ni mwanamume. Na huyu tabi'i ambaye ni Abada anasema baada ya kuandikwa hili tuliweza tukabahatika tukawakamata wachawi wa kike watatu kisha tukawaua. Hii ikiwa ni agizo kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Qawluhu kataba ilaina Umar ibn al-Khattab an iqtulu kulla sahirin wa sahira.
Hii kauli ya Umar, ama hii kauli ya huyu tabi'i ya Umar kwa Umar kwamba Umar aliandika katika barua aliyoandikia watu kwamba muweni kila mchawi mwanamume na mwanamke. Wa dhahiruhu annahu yuqtalu min ghairi istitaba, kilichokuwa dhahir ama kilichokuwa cha wazi kabisa kwamba huyu mchawi akikamatwa tu, mchawi akikamatwa tu mchawi akabainika na akathibitika kwamba huyu kweli ni mchawi, anauawa pasina kuambiwa bana tubia. Yani hapa min ghairi istitaba, bila ya kupewa nafasi ya kutubia. Akikamatwa tu huyu ni mchawi, ni mchawi, kata kichwa. Jamani, narudia tena kwenye nchi za Kiislamu, sio kasema mtu akaenda hapa mzee Fogo sijui kwa wapi, maanake wale ndo wanasema sasa tupige shoka, mimi sija kutuma. Ukienda kupiga shoka huko kukamatwa, mimi sipo. Hapa tunazungumzia kwa mujibu wa zile nchi ambazo zinaendeshwa katika daula ya Kiislamu. Mchawi akikamatwa kuwa ni mchawi, basi hukumu yake atakikana auawe. Tena hapa anasema min ghairi istitabatin, pasina ya kupewa nafasi ya kutubia. Tutaona hapa mbele kwa nini apewe nafasi ya kutubia, kwa nini yeye ni mchawi tu anakamatwa na uawa. Kwanza, sababu ya kwanza, mchawi anafahamu kabisa haki iko wapi, lakini akakengeuka akaamua kufuata uchawi. Mchawi pili, anafahamu kwamba yeye alichokichagua hiko cha uchawi yeye, kisha akaacha njia ya Allah. Mchawi anafahamu kabisa mbele ya Allah hana chochote. Wa huwa kadhalika ala almashhur an Ahmad wa bihi qala Malik. Na hii ndiyo kauli ambayo ni mashhur, yani ndio kauli ama ndio msimamo unaojulikaniwa na ndio msimamo ulioshikwa zaidi na ulama, akiwemo Imam Ahmad bin Hanbal, akiwemo al-Imamu Malik. Wote hawa wamekubaliana kwamba ama hadi mchawi akishabainika kwamba huyu ni mchawi, akikamatwa anauawa pasina kupewa fursa ya kutubia. Min ghairi istitabatin, amejulikaniwa, amethibitika huyu ni mchawi, amekamatwa na uawa, anakatwa kichwa pasina ya kupewa nini fursa ya kusema bana, hebu atubie kidogo, ama mpeni atubie, ama la. Akikamatwa na imethibitika huyu ni mchawi, anauawa. Kwa sababu gani? Lianna ilma sahir la yazulu bitauba, kwa sababu ilmu ya uchawi, yani ule mchawi ambaye ana ilmu ya uchawi, amesomea ili jambo la uchawi, amesomea uchawi, akitubia ilmu yake haiondoki, yani bado atakuwa na ilmu ya uchawi, anaweza akafundisha wengine, anaweza akafanya, yani ile ilmu bado ipo kichwani, haiwezi kufutika eti kwa sababu ametubia ile ilmu ikafutika. Bado atakuwa na ujuzi wake wa uchawi vile vile. Ndio maana hawa wakakubaliana kwamba nini, auawe, kikamatwa tu yeye anauawa. Lakini Imamu Ahmad bin Hanbal hapa anasema an Ahmad anasema al-Imamu Ahmad bin Hanbal, fa in taba qubilat taubatuhu, ikiwa yeye mwenyewe huko mchawi, yeye kama yeye mchawi amekaa mwenyewe huko akaamua tu bana, mimi natubia sasa, akaamua kutubia, tauba yake inakubaliwa. Wabihi qala Shafi'i, na hapo pia kuna maneno ya Imamu Shafi'i anasema lianna dhanbahu la yazidu an shirki, kwa sababu dhambi yake huyu mchawi haijafika, haijavuka daraja ya shirki, kwa sababu shirki ndio dhambi kubwa zaidi. Uchawi pia unaingia katika shirki, kwa hivyo haijavuka bado ukubwa wa shirki zaidi. Maanake sidhani kama kuna mtu ataweza kufanya dhambi kubwa zaidi kavuka shirki, maanake shirki ndio akbarul kabair. Kwa hivyo Imamu Shafi anasema dhambi yake hii haijavuka bado ukubwa wa shirki. Walmushriku, na mshirikina akileta tauba, tauba yake inakubaliwa. Yani walmushriku yustatabun wa tuqbalu taubatuhu walidhalika saha imanu saharati firauna wa taubatuhu. Na hivi hivi kadhalika, nafikiri tunafahamu katika kile kisa maarufu watu wale wa Firaun ama wale wachawi wa Firaun mbele ya Nabiullahi Musa alayhi salam. Firaun alikuwa na wachawi wale ambao aliwaita waje washindane na Musa kwamba tupeni fimbo. Walivyotupa vile vifimbo vyao vikawa vinyoka. Musa alipotupa ile fimbo yake ikawa nyoka mkubwa ikameza zile vinyoka vingine vyote. Wale wachawi walisemaje? Qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, ama amanna bi rabbi Musa wa Harun. Wale wachawi wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwamini Mola wa Musa na Harun, ikawa ni sababu wakatubia na toba zao zikakubaliwa. Wale walitubia wao kama wao. Na hapa hivi ndivyo kadhalika, yani mtu mchawi akitubia yeye kama yeye huko, Bado hatujamkamata, hatujamtia mbaroni, akatubia yeye huko, toba yake inakubaliwa mbele ya Allah. Lakini ikitokea amekamatika, huyu ni mchawi na ikathibitika kwamba yeye ni mchawi, hukumu yake ni kuuawa, kwa sababu ile elimu ya uchawi ipo, anayo, ni kitu ambacho kipo, ameshasomea tayari, ni mtaalamu. Kama ni maneno, zile spells za kichawi anazo, kama ni ilmu namna gani ya kuweza kuchanganya changanya chemicals zile mpaka mtu analipuka huko, anazo elimu ambayo ipo. Kwa akikamatika tu mchawi, hukumu yake ni kuuawa. Lakini akiwa atatubia huko, atatubia na toba yake itakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri tunafahamiana eh? Nafikiri tunafahamiana kwa uzuri. Haya. Na tunayo athari nyingine. Hiyo ni athari ilikuwa ya Umar. Hiyo ilikuwa ni athari ya Umar. Umar aliandika hiyo kwamba jamani, muweni kila mchawi mwanamke na muweni kila mchawi mwanamume. Tunakuja katika athari ya pili. Kuja katika athari ya pili ambayo pia athari hii anaipokea al-Imamu al-Bukhari. Naam. Athari hii anaipokea Naam, athari hii anaipokea al-Imamu Malik, sio Imam Bukhari, anaipokea al-Imamu Malik na ipo katika kitabu chake Al-Muwatta. Naam, Imamu Malik anaipokea riwaya hii katika kitabu chake Al-Muwatta, mjaladi wa pili kwa nambari 871. Anaipokea al-Imamu Malik katika kitabu Al-Muwatta. Athari hii ya pili ni athari ya nani? Ni athari ya Hafsa. Hafsa bint Umar. Wasaha an Hafsata radiyallahu anha, na imethibiti kutoka kwa Hafsa huyu. Hafsa ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Anasema huyu Hafsa annaha amarat biqatli jariyatin. Imethibiti kutoka kwa Hafsa kwamba yeye Hafsa aliamrisha kuuawa kwa kijakazi. Alikuwa na mfanyakazi. Hafsa alikuwa na kijakazi, mfanyakazi aliyekuwa akimfanyia kazi. Kisha yule mfanyakazi akaja akatokea amemfanyia uchawi, amemroga huyu, amemfanyia sihri huyu Hafsa, na ikabainika na ikathibitisha. Alipokamatika tu Hafsa akaamrisha huyu auawe. Amarat biqatli jariyatin laha saharatha faqutilat. Wakadhalika saha an Jundubin. Kwa hivyo imethibiti kwa huyu Hafsa. Na huyu Hafsa ni nani? Hafsa anatueleza hapa, hiya ummul mu'minin. Hafsa huyu ni mama wa waumini. Yaani ukisikia ummul mu'minin fahamu moja kwa moja ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke wa Mtume ambaye huyu Hafsa ni mke wa Mtume, ummul mu'minin bintu Umar ibn al-Khattab, ni binti wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Tazawajaha an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa mata sanata 45, na alikufa mwaka wa 45, mwaka wa 50, mwaka wa 45. Alifariki mwaka 45 Hijiria huyu Hafsa, mama Hafsa huyu ambaye alikuwa ni mke wa Mtume na alikuwa ni binti wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Alikuwa na kijakazi, kijakazi chake huyu Hafsa kilimfanyia uchawi. Baada tu kukamatika kwamba kimemfanyia uchawi, Hafsa akaamrisha kiuawe na kikauawa. Kikauawa. Wakadhalika saha an Jundub, na pia vile vile imethibiti kwa Jundub ambaye ni sahaba huyu Jundub, imethibiti pia naye alimuua mchawi. Yani ashara almusannif bihadha ila qatlihi asahir, anaashiria Sheikh kwa Jundub kwamba na yeye pia imethibiti alishawahi kumuua mchawi, kama rawahu al-Bukhari fi tarikhihi an Abi Uthman an-Nahdi qala kana inda al-Walid rajulun yal'ab. Kama ilivyothibiti kulikuwa kuna mtawala mmoja alikuwa akifahamika kwa jina la Al-Walid. Sasa huyu Al-Walid, huyu mtawala, kulikuwa kuna mtu pale amekuja pale kwa yule mtawala yal'ab, anafanya ile michezo michezo, na hapa inakusudiwa hasa Kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni michezo ile ya mazingaumbwe. Ukisema mazingaumbwe sijui inafahamika. Jamani, kinaeleweka hichi Kiswahili cha kusema mazingaumbwe? Ama sijui mnatumia lugha gani wengine huko? Nikisema mazingaumbwe inaeleweka eh? Haya, mtanisaidia kuelewesha ndugu zetu wa Kenya mazingaumbwe ni nini. Sasa huyu mtu aliyekuwa akifanya hii ya mambo mazingaumbwe, kama vile wanaita kiini macho. Kiswahili naam, wanaitaga kiini macho, sijui mazingaumbwe, kiini macho. Kiini macho. Sasa huyu mtu alikuwa akifanya hii kiini macho kwa yule mtawala Al-Walid, akiwa anafanya hivi. Na alikuwa akifanya nini kiini macho chake? Fadhabha insanan wa abana ra'sahu fa'ajaban fa'aada ra'sahu. Alikuwa anamkamata mtu, na tunaonaga sana wale watu wa viini macho ama watu wa mazingaumbwe, anakuja na kufanyia kitu, unaona ah, mbona imekuwa hivi tena, mbona imerudi hivi? Sasa huyu alikuwa akifanya kiini macho chake ama mazingaumbwe yake yeye alikuwa anafanya, anamchukua mtu ama naam, alikuwa anamchukua mtu inaonekana kabisa amemkata kichwa, inaonekana kabisa dhahir amemkata kichwa. Wale watu wanaitwaga watu wa magic, naam, Kiswahili hicho nani English hiyo, naam, Waingereza wale watu wenye fanyaga wanafanya magic, sio wanafanya magic, wanafanya nini hao watu wa magic. Alionekaniwa huyu kwa huyu mtawala Al-Walid, amemchukua mtu ikaonekana amemkata kichwa, akakitenganisha kabisa kichwa na kiwiliwili, akakiweka pembeni. Faajaba, mtu akastaajabu, yule Al-Walid akastaajabu, ah, kweli kama leo tunavyoona mtu anakuja anafanya magic, watu wanapiga wanashangilia, wanapiga makofi, ah, amefanya kweli. Kisha baada ya hapo faada rasahu, kisha anakirudisha kile kichwa chake pale pale. Nafikiri pia tunaonaga watu wa magic eh? Magic ni Kiingereza, Kiswahili ni uchawi jamani, si ndivyo? Wanajiita magician, si magician. Hivyo takataka zao hizo. Kuna wengine ni matapeli, hii iko wazi. Kuna wengine ni matapeli tu wenyewe wanazunguka zunguka, na kuna wengine ni kweli ndo kazi, ndo magician kweli, wako na magic hiyo. Kwa hivyo huyu alikuwa akifanya hivyo, akamkata mtu kichwa, inaonekana kabisa kumbe anafanya tu magic, amemkata mtu kichwa, kile anakitenganisha kabisa kichwa pembeni. Watu wanastaajabu, ameua ameua. Kisha baada ya hapo anakirejesha kile kichwa kinakaa vizuri mahala pake. Kisha baada ya hapo akapita huyu Jundub. Fajaa Jundub al-Azadi. Alipopita huyu Jundub al-Azadi akaona yule mtu anafanya ile magic yake, mara anamkata mtu kichwa, mara anakirudisha, mara yalipofika akaenda pale, faqatalahu, akakata kile kichwa cha yule mtu wa magic, akakata kile kichwa, alafu akasema haya, arudishe na kichwa chake. Alafu huyo akaenda zake. Allahu akbar. Kafika pale akaona, ah, huyu anafanya fanya magic, anakata kakata kichwa chake. Sasa anambia haya, kama kweli hebu arudishe na hichi kichwa chake pale, kama anaweza. Pale mbele ya huyu mtawala ama kiongozi huyo Al-Walid, akaenda akakata huyu, na kweli ilikuwa inaonekana. Sasa nani kweli kiuhalisia, yani wewe kiakili yako unaona kabisa mtu amekatwa kichwa huyu, kimetenganishwa kiko kule, alafu mara kinarudi, na unaona kabisa hivi real kwa macho yako. Ni kitu gani hicho kama si uchawi? Na jana tulielezea, yani uchawi ni kitu ambacho kimefichikana, haijulikani sababu yake. Unaona huyu mtu hivi, kumbe si hivyo, umedanganywa, umefanywa kiini macho, ni uchawi huo. Kwa hivyo Jundub alipofika pale akaona huyu ni mchawi kama wachawi wengine, anadanganya tu hapa, sijui akakata kichwa chake, akasema haya basi, kama ni mkweli mwambieni arejeshe kichwa chake mahala pake. Kisha baada ya hapo athari inaendelea kwa kusema kwamba wafihi maneno yaliyoongezeka, fa amara bihi Alwalid, huyu kiongozi Alwalid akaamrisha akakamatwa huyu aliyemkata kichwa huyu Jundub, fasujina, akawekwa akafungwa jela, akawekwa jela huko, na kisa kinaendelea, kisa ambacho ni kirefu. Hivi tunafahamiana hapo eh? Naam. Qala al-musannif rahimahullah, anasema al-musannif rahimahullah katika athari ya tatu sasa ya hii ikiwa ni athari ya Imamu Ahmad. Qala Ahmad, anasema Imamu Ahmad an thalathati min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam wakadhalika sahha. Anasema Imamu Ahmad, qala Ahmad an thalathatin min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, Ay sahha qatlu sahir an thalathati. Hapa ikiwa Imamu Ahmad anamaanisha kwa kusema kwamba imesihi ama imethibiti kuuawa kwa mchawi, na hii imethibiti kutoka kwa masahaba watatu, imethibiti kabisa kutoka kwa masahaba watatu. Manake hapa anasema sahha qatlu sahir an thalathatin au jaa qatlu sahir an thalathati min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, imekuja kwamba imethibiti kuuawa kwa mchawi kwa masahaba watatu wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, wote imethibitika kwao kwamba inafaa kuuawa mchawi. Yani kusudiwa sahaba wa kwanza ambayo imethibiti kuuawa kwa mchawi akiwa ni Umar radhiallahu anhu, kama tunavyoona hapa. Umar yeye aliandika kwamba jamani, uqtulu kulla sahirin wa sahiratin. Hii ikawa ni dalili ya kwanza hii ya Umar, imethibiti kwake yeye. Umar aliandika muweni mchawi mwanamke na mwanaume mtakapompata. Dalili ya pili ambayo imethibiti ni kwa binti yake Umar ambaye ni nani? Ni Hafsa. Huyu Hafsa bintu Umar radhiallahu anha, imethibiti pia kwake yeye kwamba alimkamata yule kijakazi chake ambacho kilikuwa ni kichawi, kisha akaamrisha kiuawe na kikauawa huko. Na dalili ya tatu ni ya huyu Jundub wa Junduban, na huyu Jundub ambaye yalimkuta huyu mtu akifanya uchawi hapo hadharani, barabarani kabisa, eti watu wamekusanyika wanaangalia uchawi ukifanyika. Yeye akaona sasa kazi nzuri, kama huyu kweli anaweza kurudisha kichwa cha mtu, arudishe na cha kwake basi. Akaenda akakata kile kichwa, akasema basi harudishe cha kwake, akamuua. Ikawa pia hii ni dalili ya tatu ambayo imethibiti. Kisha shekhe hapa akamaliza kwa kusema wallahu a'lam, Allah anajua zaidi. Baada ya kumaliza kutoa dalili, manake hapa jamani kumetolewa dalili eh? Si maneno makavu tu. Hapa ametoa dalili we, kisha akazielezea, kisha mwisho akasema wallahu a'lam. Na mimi pia namaliza kwa kusema wallahu a'lam. Tutaishia hapa kwa siku ya leo. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atujalie kuwa miongoni mwa wenye kusikiliza maneno yake yaliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi. Tutaishia hapa kwa siku ya leo. Kesho tutaendelea pia katika kutaja kitu miongoni mwa aina za uchawi. Allah tujalie miongoni mwa wenye kusikiliza maneno yake yaliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.